Namna wapenzi watazamaji wa Imba Toka Moyoni popote pale mlipo dunia nzima, kwa mara nyingine tena tunaonana na tunaelezea vitu mbalimbali kuhusiana na masuala ya sauti, au sio? Especially waimbaji, rappers, watu wanaopenda kutangaza au wanaopenda kuongea vizuri tu katika mazingira ya kawaida pia inaweza kusaidia. Kwa hivyo leo ninakuja na issue hapa ni kwamba inahusu waimbaji. Kuna swali naulizwa, je, kuimba gani kuzuri kati ya kuimba kwa mawimbi ama kuimba bila kuweka ile mitetemo au yani mawimbi kusimamisha sauti? Kwa mfano kusema, kwa mfano kaimba wimbo wote ule, mfano wimbo wa Ben Pol anasema uzuri sio sura posi na maumbile kama wengi wanaodhani, bali ni uzuri tabia, hekima na ukarimu wako, busara na imani, nikikupata. Sasa unaona ninavyofanya, kuna kama mtetemeko fulani wa sauti, nikikupata. Sasa kuna mwingine anababaika kwamba akiimba vizuri lazima sauti yake iwe na mitetemeko fulani, anahisi kwamba watu ndio wanamuelewa zaidi. Kumbe inategemeana na aina yako ya uimbaji na wewe jinsi ulivyozaliwa na uwezo wako wa sauti. Kwa hivyo unatakiwa uangalie uwezo wako. Mwingine anaweza akawa anaimba tu straight, nikikupata, sio lazima uweke mawimbi, itaeleweka ili tu umekaa kwenye ufunguo na unaimba kwa hisia. Okay? Mfano nasema tena, kama warembo nao, imeweka straight, kama warembo nao. Mwingine anaweza kaweka mawimbi, kama warembo nao, anakuwa kama anatetemesha sauti. Kwa hiyo ni wewe tu na mazoezi yako. Kwa hiyo usihangaike ukasema kwamba labda nikitoa mawimbi au nisipotoa labda ndo nitakuwa naimba vizuri au vibaya. La hasha. La msingi kaa kwenye ufunguo, alafu pia itambue sauti yako ina uwezo kiasi gani. Imba vile, kwa sababu hisia inasema imba utoke, I mean, imba yako itoke moyoni, ndivyo utaimba vizuri. La msingi pia na mistari yako hiyo mizuri na biti nzuri vitakufanya wewe uimbe vizuri pia. Asante kwa kunisikiza, na kama una maoni basi uliza maswali zaidi hapo, na namba yangu ipo, tuendelee kuwasiliana. Asante.